Eh. Vipi tena jamani, simu nyingi kila muda simu zinaita, shida nini? Eh? Vipi tena hichi kiume mbona kinalia? Eh?
Yaani nilikuwa na kuheshimu sana na sikuwahi kutegemea kama wewe utakuwa daraja la kumharibu mdogo wangu. Yaani wewe ndio chanzo na ndio sababu ya haya yote.
Mimi na mwharibu Najma au yeye ananiharibu mimi?
Niko serious. Usiniletee ukatuni. Kama wewe unakunywa gongo, basi mimi navuta gundi. Nikiuliza swali nahitaji majibu. Naomba unipe sababu ya kumkanda maji ya moto mdogo wangu.
Lakini kaka si alishakwambia na mimi nikakwambia.
Kelele wewe, kindege upepo, malaya utotoni. Ninapouliza swali kama likuhusu, kaa kimya, funga bakuli lako. Narudi kwako. Nipe sababu ya kumkanda maji ya moto.
Nilikuwa namkanda kwa sababu ametenguka.
Wewe ulimuona?
Ndiyo. Nilimuona.
Na hiyo mimba ambayo upo nayo?
Sitaki kuuliza maswali kama niko kituo cha polisi. Haya maswali mimba mimi nayajulia wapi? Wewe ulisema mdogo wako kila mtoli anatapika. Sasa mimi mambo ya kwa kosa langu mimi kupika mtoli au? Sitaki kuuliza mimi kama niko kituo cha polisi mimi.
Najua unajua kama huyu mtoto anatembea na Chado. Ila sasa natoka na nyinyi mguu kwa mguu mpaka hospitali kwenda kupima mimba. Natoa hela yangu. Ikija kugundulika ana mimba, Mama Ngwengwe, nazaa na wewe.
Toba. Naam.
Shake it, baby. Gavana shtuka, mbona pumzi imekata au nimekufa? Kumbe mama umekata na tupa shuka, mngekuwa karibu TANESCO ra ingerusha chupa. Sisi ni wale mbao getoni, mavitu kibao mambao mbao, kama vile kwenye mtandao, pembeni mtalo, juu ya dari kuna jalo, umeme ukikata tunapapasia kwa unyayo. Nataka pima imistari, nadhani ni maji ya kunywa, mkianywa ni tindikali.
Mama Ngwengwe vipi? Mbona mbio mbio?
Kikofia, kumekucha tena maisha yetu ya Uswahilini. Kila kukicha ekaeka. Nimekamatwa kwa kosa la kumtia mimba mwanafunzi.
Kivipi yani? Ina maana huyu mtoto ana mimba?
Ndio, huyu binti ana mimba. Alafu Sugar Mami ndo anamdangisha mdogo wangu. Yaani anajua kila kitu, anajua A to Z.
Dadi unikome na Sugar Mami ni mama yako. Najua A to Z mimi ndo nimemshikia mguu. Usinichanganye. Yaani wewe nitakuacha na huyu mdogo wako hapa, mtaenda kujua wenyewe huko hospitali.
Yaani sio kuondoka. Fanya kama unajikuna vile au fanya kama unajitikisa kidogo, uone misumari inavyokufyatukia usoni. Huyu mwenyewe atakuonea huruma huyu.
Naam.
Naam.
Ugomvi wa nini? Tulieni. Sasa huyu ni mwanafunzi. Na mwanafunzi kushika mimba ni kosa kisheria. Na mpaka sasa mlitakiwa mfuate sheria kwa sababu huyu sio mali yenu, ni mali ya serikali. Kwa hiyo sasa mlikuwa mnaelekea wapi? Kwa mwenyekiti au kituoni?
Yaani hapa tulikuwa tunaondoka mguu kwa mguu, tunaenda hospitali, tunaenda kuipima hii mimba, tujue ipo au hakuna.
Kwa hiyo kumbe mlikuwa bado hamjathibitisha. Basi twendeni na mimi nitalisimamia, na kama ikithibitika tulipeleke kwenye mikono ya sheria na muhusika akamatwe. Twendeni.
Oa, pita huku wewe. Oa, twende mwanetu.
Vipi wewe, tangulia twende.
Ah, yaani unekembea mimi naonekana mwizi. Oa, wewe tuondoke.
Baridi, twende.
Wewe vipi?
Nyayo. Nataka pima imistari, nadhani ni maji ya kunywa, mkianywa ni tindikali. Nataka zima isafari, mnadhani nenda Kibaha, mkifata maili ya mbali. Baba Juma peleka mtoto shule, ila chunga usimpe elimu ya bure bure bure, mtoto somsukure bure bure, kichwani kinakwa bure. Tumuru mina wakilisha, mina wakilisha, wanataka vita, mina burudisha, sitobadilika, sitobadilika, eh. Wanataka vita, mina burudisha kitaa. Popote napopita, wakubwa wananita, wadogo wananita. Wakati ukifika hakuna cha kusita, sauti itasikika. Hey, Chado, Chado, Chado Master, aka USA Gangster.
Chado, Chado, Chado Master, aka USA Gangster. Toto la kiwandani limezaliwa Gamoro na vei za kutosha za today na tomorrow. Bagen bagen kwenye pesa misokoro, meso mtoto wa chicken chime ni ugali na viporo. Mashine gani keri black zimeferi, nanga imeferi.
Kwa mujibu wa majibu yetu, dada Najma Dadi si mjamzito.
Eh? Hey, toto kauta, toto kauta, toto kauta. Sina mimba, sina mimba, dokta sina.
Mbona sikuelewi dokta? Unaniambia ana mimba, lakini muda mwingi anajisikia kichefuchefu mara kutapika.
Kutapika si dalili ya ujauzito pekee. Inaweza ikawa ni dalili ya ugonjwa wa UTI, inaweza ikawa ni dalili ya ugonjwa wa malaria.
Mwambie huyo dokta, sio kila kichefuchefu ni dalili ya mimba na sio kila mzungu ana hela babu.
Hebu tulia basi mama Ngwengwe.
Japokuwa mling'ang'ania pia kupima ujauzito, mi ningeshauri kwa kulingana na dalili zake mpime pia na malaria, mpime pia na typhoid. Huenda ikawa ni sababu na ambayo inaweza ikampelekea yeye kutapika.
Shida inajulikana. Yaani huyu mtoto ana nini ile? Nini vile? Yaani dokta, kwamba mtu akila chipsi akawa anarudisha chenchi, yani kama anarudisha J once again. Akirudisha J once again anakuwa yani mfano anatoka vipele au ndo kama hivyo anarudisha chenchi.
Hiyo ni allergy.
Hiyo hiyo eleji, hiyo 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 sasa. Sasa huyu toka mchanga, hiyo eleji inamsumbua. Akila tu mtoli anarudisha J once again. Ndo hiyo. Sijui kakake ana shida gani. Yaani katapika tu kidogo tunaletana hospitali huku kupimana mimba. Kweli jamani? Eh?
Basi sawa, lakini pia tunaweza tukachukua vipimo tukapata majibu ya ugonjwa unaomsumbua ili tujue tunamsaidieje.
Dokta, mimi naombi.
Ombi gani hilo?
Mimi nilikuwa naona katika hivyo vipimo ambavyo unatakiwa upime, mimi nilikuwa naomba unipimie mdogo wangu kama usichana wake upo ama umeondoka.
Toba. Naam. Naam.
Samahani kwa kukuita hapa, ila kuna kitu nataka kukushauri kuhusiana na hilo jambo nalotaka kulifanya. Kwanza tulikuja hapa kumpima huyu binti akiwa yeye mwenyewe hajaridhia, lakini ilibidi lazima tujue kama ni mjamzito au hapana, na vipimo vimeonyesha kwamba hana mimba. Lakini hiki kipimo cha pili unachotaka kumfanyia hakina umuhimu kama cha mimba. Mimba inaweza kumkatisha mtu masomo, na mimba inaweza ikawa mzigo kwake na hata kwako. Lakini hata ukitoa hivyo vyote na kujua msichana hana usichana, itakusaidia nini au kukuongezea nini zaidi ya kujua kuwa mdogo wangu anafanyaga hivyo vitu au afanyi? Ni kama mtu aje kukupima wewe hapa saizi ili ajue kama wewe ni bikra au sio bikra, utajisikiaje? Na kingine ni udhalilishaji tu. Sisi wote tukijua kama dada yako amewahi kufanya hivi vitu, ni kama kujua yaliyo ndani ya nguo yake. Samahani lakini kwa kuingilia binafsi yako.
Ila ningeomba usiendelee na hicho kipimo.
Basi sawa.
Kwanza nashukuru sana kwa kunidhalilisha. Nimeponea chupu chupu kwenda jela. Kingine, sihitaji huyu mtoto aje nyumbani kwangu tena. Na kama movie basi hili ni trailer. Na trailer lenyewe linaonyesha mwisho wa movie mimi naenda jela kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi. Mimi hapana. Sitaki huyu akanyage nyumbani kwangu.
Unasemaje? Mbona sikuelewi?
Kama unielewi, kwa nini nichanganye kwenye kesi ya huyu? Ni bwana yake. Sasa nasemaje? Sihitaji huyu Wasiageng akanyage nyumbani kwangu. Mnikome. Nasema mnikome. Wewe Wasiageng, sihitaji ukanyage nyumbani kwangu. Mwisho na mwanzo leo.
Oa wewe. Wewe. Gora kako pipitia mpunga. Ah, niambie na wewe.
Lakini kaka naye umezidi kusikiliza maneno ya watu tu, sijui nani kakupa uongo uongo. Mwisho wa siku tunazalilishana kama hivi.
Unahisi limeisha? Ili halijaisha, ili bado lipo. Nalifanyia kazi mwenyewe msela na nikikuta misumari. Sikia, shika hii. Kachukua mazingira tule.
Leo na tomorrow, mina wakilisha, mina wakilisha. Wanataka vita, mina burudisha. Sitobadilika, sitobadilika. Wanataka vita, mina burudisha kitaa. Popote napopita, wakubwa wananita, wadogo wananita. Wakati ukifika, hakuna cha kusita, sauti nasikika. Hey, Chado, Chado, Chado Master, aka USA Gangster. Chado, Chado, Chado Master, aka USA Gangster. Popote napopita, wakubwa wananita, wadogo wananita. Wakati ukifika, hakuna cha kusita, sauti nasikika.
Shikamoo dada Najma.
Hey, we Bonge, hizo shikamoo vipi?
Ah, salamu sio mbaya. Salamu inamaanisha amani, upendo. Kwa nimekusalimia tu dadangu Najma.
Sasa si mkubwa we Bonge. Uliniambia umaliza form 4 miaka 9 iliyopita. Halafu mimi ndo kwanza nasoma.
Ah, amna dada Najma. Unajua nini? Unaweza ukawa mkubwa kiumri na mdogo kimawazo. Na inavyoonekana wewe ni mdogo, lakini utakuwa mimi umenishinda kimawazo. Unaonekana una mawazo makubwa sana kunishinda mimi ukubwa wangu kiumri. Ndio hivyo. Shikamoo dada Najma.
Makubwa. Haya.
Ah, na chingine nilikuwa naulizaje? Vipi kaka Dadi yupo?
Yupo nyumbani.
Basi utampa salamu zangu, utamwambia nimekutana na mdogo wako Bonge na kusalimia, nimekutana naye nampenda sana.
Sawa.
Ah, umfikishie taarifa zangu. Nikikutana naye akiniambia hujamwambia, tunagombana na sichezi na wewe.
Nitamwambia bwana.
Unaenda wapi?
Nenda nyumbani.
Ah, basi. Baadaye.
Huyu kimemkuta nini Bonge? Mbona kama mstaarabu hadi kapitiliza? Maana kuna ustaarabu na kupitiliza kwa ustaarabu.
Shake it, baby. Gavana shtuka, mbona pumzi imekata au nimekufa? Kumbe mama umekata na tupa shuka, mngekuwa karibu TANESCO ra ingerusha chupa. Sisi ni wale mbao getoni, mavitu kibao mambao mbao kama vile kwenye mtandao.
Toba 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 toba.
Wewe ngwengwe au jadu? Eh? Mbona mwanangu kama umezikwa ukafufuliwa? Iko nini tena? Ah. Hembu. Mwanangu, ulikuwa wapi siku zote hizo nakutafuta? Nijibu tu, hata usiogope, niambie ulikuwa wapi?
Sipajui, ila nilikuwa na Chado.
Chado?
Alinipeleka sehemu tu. Kulikuwa na dili la kushusha mazao kwenye gari. Kondo tulikuwa tunalipiga.
We. Kwa hiyo mwanangu ulikuwa unashusha magunia?
Hapana. Nilikuwa nabebesha kina Chado na wenzake magunia. Ila fuso zilikuwa nyingi. Kwa tulikesha toka jana mpaka leo ndo tunarudi.
Hey, mtume mwanangu. Ni wapi huko?
Ni mbali. Yaani unalipita poli. Mimi mwenyewe sipajui, anapajua Chado.
Sasa mmerudije rudije?
Tumerudi na lori la viazi.
Sasa huyo Chado alivyo na roho mbaya, amekupa chochote kweli au amekupausha tu?
Mama, mbona Chado ukienda naye saa kilo safi tu. Na amenipa na hela hii hapa.
50,000. Hii yote kakupa Chado? Kweli mwanangu umekuwa mtu mzima mpaka unapiga madili kama hivi, unarudisha chochote kitu nyumbani. Ah, sasa mkichego wangu umekuwa mkubwa. Unaweza kumtunza mama yako. Sasa huyo Chado mbona nimemkuta pale kijiweni amekaa amezubaa tu?
Amna mama. Mimi toka ile siku ile nilivyotoroka nilikuwa na Chado. Nilipomsimulia ndo akasema twende tukatafute hela. Tuachane na mambo ya kipumbavu.
Sawa mama. Nenda kaoge. Funguo. Sasa mtoto wangu mimi naishia hapa. Shule ni pale uende. Ila naomba uzingatie sana masomo mtoto wangu. Soma kwa bidii, umuelewe mwalimu. Usipoelewa muulize mwalimu mtoto wangu. Si ndio unanielewa? Unanielewa eh? Yaani mimi ndo mama yako na kutegemea wewe. My boy, eh? Handsome wangu, mtoto wangu wa ujana. Umesikia sasa? Leo nakupa hii 5,000. Umeiona? 5,000. Sitaki urudishe hata 50. Yaani nataka utumie yote. Ununue unachokitaka. Si unanielewa mtoto wangu? Yaani usirudishe, sawa? Ashika. Yule askari kikofia asitugombanishe. Na nakusihi, ukimuona pale nyumbani mimi nikiwa sipo, piga mawe. Hivyo viwembe unavyotembea navyo chana chana. Ikiwezekana yani mkate kate. Hakuna kucheka na kima. Si unajua mimi mama yako mwanajeshi kitambo? Si unanielewa? Yaani fanya kama ninavyokuambia. Popote pale akikuzingua chana chana. Nenda shule mtoto wangu. My boy, handsome wangu wa baadaye wewe. Bye.